Nilipokuwa nasoma Tabora School mwaka 62, mwaka 62 Tabora School, padri mmoja kutoka Kongo alitembelea shule yetu. Mkuu wa shule fanya mipango azungumze na sisi wanafunzi kutueleza hali ilivyokuwa Kongo wakati ule mwaka 62. Padri yule akatueleza vurugu iliyokuwa Kongo na wimbo wa uhuru, tumepata uhuru, tumepata uhuru, wanafurahi tumepata uhuru, na nyimbo zingine zilikuwa very famous. Kulikuwa na nyimbo gani? Ile ya chacha chacha na wanazungumza, lakini kuna vurugu, imekuwa vurugu kubwa kabisa kwa wananchi wa kawaida. Anasema walipo ile wanaona fujo na huku naimba wimbo wa uhuru, wenyewe wakatafasiri maana ya uhuru ni fujo, uhuru ni vita. Padri anasema wananchi Kongo wanauliza uhuru utakwisha lini? Sasa na hapa sisi tunaimba democracy, nasema kila kitu democracy, democracy, lakini tunayofanya yanawagawa wananchi, yanaleta mambo ambayo yanaleta woga kwa wananchi. Watu wanatekwa, watu wanapotea, na haya mambo haya wananchi wanakuwa na woga, sio kama tuliona hiyo. Naomba tusije tukafika wakati mwananchi akaanza kuuliza demokrasia itakwisha lini? Asanteni.
Mzee Warioba anajaribu kuweka mfano hapa kwamba kuna watu walikuwa wanasikia wimbo unaimba uhuru, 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 watu wanapigana, watu wanauana, watu wanadhulumiwa, watu wanateswa, lakini kuna wimbo unaimbwa uhuru, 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 tumepata uhuru, tumepata uhuru, tumepata uhuru. Watu wakaja kuhoji kwamba hivi huu uhuru utaisha lini? Uhuru wenyewe ikiwa ni mateso haya, machungu haya. Na baadaye akasema hata sisi kwenye nchi yetu tunaweza tukawa naimba demokrasia, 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 lakini wakati pengine pana watu wanapotea, pana watu wanauawa, pana watu wanadhulumiwa huku, pana watu wanalia huku, pana watu wanaonewa huku. Anasema kwamba inawezekana hata sisi nchi yetu watu wataanza kusema hii demokrasia itaisha lini kama demokrasia yenyewe tunayo ndio hii. Na jambo ambalo inawezekana kabisa nalo maana yake mzee Warioba inaweza ikawa ni hiyo kwamba kuna lugha ambayo unasikia huku kunaimba amani, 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 mpaka waitwao viongozi waje wanasema nchi yetu ina amani. Huyu anasema nchi yetu ina amani, wanasiasa wanasema nchi yetu ina amani. Lakini pengine unasema kuna amani, kuna mtu analia pale. Unasema kuna amani, kuna mtu anasema ameonewa hapa. Unasema kuna amani, kuna mtu anapotea, amepotea, kuna mtu ametekwa, kuna mtu ameuawa. Inawezekana kuna wakati watu watakuja kusema amani yenyewe kama ndo hii itaisha lini? Katika Biblia kitabu cha Yeremia sura 6 nianze mstari wa 13 anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Lakini Yeremia hiyo hiyo 5 mstari wa 30 anasema ni jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala. Wakati wa makuhani walikuwa ndio watawala, yani ndo wanasiasa kwa lugha ya sasa hivi, na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Njooni tuzungumze. Pana maneno ya mzee Warioba hapa, naenda kuya highlight, naenda kuya bold, yani kwa maana ya kwamba ni maneno ambayo siku chache baadaye huku mbele tutakuja kuyaona. Wakati alipokuwa akitolewa maneno kama haya, ulikuwa ni wakati sahihi sana kusimamisha kila tulichokuwa tunaona kina faida kwetu, kuhangaika na jambo hilo. Mimi nimesema wakati wote, ubaya huwa huwezi kufunika ukaja kugeuka kuwa mema. Inawezekana kuna mamlaka fulani ziliwahi kutumia ubaya, ubaya, ubabe, ubabe, lakini zikaa hali ikaja kutulia. Mara kadhaa mimi nimeonya na kushauri kwamba angalieni sana mamlaka husika, asilimia kubwa zilikuwa zikipinga dhuluma, ubaya, zikiwa zinataka haki itawale. Kwa hiyo ule ubabe wake wa kutosikilizana, kutoshauriana, kutowasikiliza wanaolalamika ili hali ni waovu, ule ubabe wake ulikuwa na baraka za Mungu ambazo alisaidia. Lakini kama wakati mwingine ni ubabe unatumika, ila ubabe wa kwamba tu kuizima haki, kuiondoa haki, Nijuacho hakiwa haifi. Kibinadamu, kwa vitabu vya Mungu, haki ni mbegu ambayo kwa kadri inavyominywa, inavyojaribu kupotezwa, ndivyo inavyozidi kuwa na nguvu sana. Sasa hoja yangu ni njoni tuzungumze. Tusikie kidogo mawili matatu haya, alafu baada ya hapo nije ni kuchanganulie vile maneno ya mzee Warioba yanavyoingiliana na wito wa vitabu vya Mungu, wito wa Biblia, na kwamba jamii ambayo haikutoa ushirikiano wakati wa wito kama huu kilitokea nini. Na kama nilivyoambia siku zote, Biblia ama vitabu vya Mungu ni jiografia, ni historia, ni science, ni hesabu. Vyote, masomo yote yametoka humo. Ni ramani, ni jiografia, ni historia, ni hesabu ambazo aliyejaza kinyume, aliyepita njia tofauti na njia iliyotakiwa kupita, kile kilichotokea kwenye vitabu vya Mungu hivi, ikiwemo hii Biblia, hasa hii Biblia, aliyepita njia tofauti, lilitokea lile lile ambalo lilichorwa kwenye ramani husika, kwenye kitabu husika, kwenye sayansi husika, kwenye njia za hesabu husika. Kwa hiyo chukulia vyovyote unavyoweza ukawa unaichukulia Biblia, kitabu cha wazungu, kitabu, lakini visivyo vya wazungu ni vipi? Mbona vitabu vyote unasoma ni wanadamu walijaribu kufanya ili watafute suluhisho fulani? Kwa bahati mbaya, sehemu kubwa vitabu mnavyovisoma vya watu mnaowasoma waliviandika wakinukuu nukuu nyingi kutoka kwenye Biblia, ama wao wenyewe walikuwa wanaiamini Biblia ama vitabu vya Mungu, na visaidia sana wawe na maarifa, wawe na akili ambayo wewe unasema sasa mimi sisomagi kitabu cha wazungu. Wakati mwingine ni wewe tu, au unasoma kitabu cha nani? Tukufuate hivyo ulivyo. Unafanya nini sasa mambo yawe unavyotaka yawe? Kwa sababu vyovyote vile unataka mambo yanyooke. Swala la uhuni, matumizi mabaya yalivyotumika ya vitabu vya Mungu, kupora, kutapeli watu, kuparalyze akili za watu, haiondoi umaana wa ukweli ikiwa atatokea mtu atautumia ukweli huo katika namna ambayo ilikuwa imelengwa. Asante, hebu tusikize haya mawili matatu, baadaye nikurudie.
Mungu tuhurumie, Mungu, Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie. Tumekuwa wakimbizi Mungu, tumekuwa wanyama Mungu, sio binadamu tena.
Kwa sababu najua wahusika wakuu ni polisi ndio waliojitambulisha na kunichukua. Naomba mtusaidie. Umiza vibaya. Wamenizuia mimi nitoke nisiangalie nikiwa na mtoto. Mmoja wapo kanizuia mimi kwamba nisitoke nisione chochote kinachoendelea kisije. Naomba mtusaidie.
Unaweza ukatusimulia hali ilikuwaje? Labda ulikuwa unasikia Mdude anasema nini ukiwa chumbani, akiwa anapigwa, anatamka nini au
Tulikuwa tunapiga kelele wote kuomba msaada, tunaomba tusaidie. Lakini wanapovunja mlango tukawa tunapiga kelele, wakaingia ndani na kumchukua yeye, wakisema sisi ni mapolisi tuna shida na Mdude tu. Katika mmoja wao ndo akanizuia mimi kwamba nisitoke nisiangalie anapopigwa kwamba ni polisi.
Mimi na mzee Mtukuru tulikuwa tumefikiria mambo ya kushauri. Sema nchi iko katika matatizo na ni matatizo makubwa. Viongozi wa nchi waone uzito wake na wachukue hatua. Bado tuna muda wa kuweza kuzungumza tukafikia mwafaka. Hatujaanza process ya uchaguzi. Itaanza baada ya bunge kuvunjwa. Kwa kipindi hiki tunayo nafasi ya kuzungumza tukafikia mwafaka, tufikie makubaliano.
Tusiende kwa mapambano. Tukienda kwa mapambano tutapata madhara. Na tulikuwa tunasema watakapokutana wawe na watu wa kuwashauri. Na kwa mawazo yetu tulikuwa tunafikiria viongozi wa dini wanaweza kusaidia katika mazungumzo haya. Wakakubali kukutana, wakawa na watu wa kuwashauri. Inawezekana tukafikia mwafaka, tukakuta tunakwenda kwenye uchaguzi, vyama vyote vinashiriki, wananchi wote wanashiriki, na tukatoka salama. Tusipofanya hivyo, tutakwenda kwenye uchaguzi ambao tutakuwa tumegawanyika, viongozi wamegawanyika, wananchi wamegawanyika, na chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo msimamo wetu bado tunaamini dawa iko kwenye meza ya mazungumzo, sio mapambano haya ya lugha hizi ambazo ukiona lugha zinazotolewa pande zote ni lugha ambazo zinagawanya taifa. Nilipokuwa nasoma Tabora School mwaka 62, mwaka 62 Tabora School, padri mmoja kutoka Kongo alitembelea shule yetu. Mkuu wa shule fanya mipango azungumze na sisi wanafunzi kutueleza hali ilivyokuwa Kongo wakati ule mwaka 62. Padri yule akatueleza vurugu iliyokuwa Kongo na wimbo wa uhuru, tumepata uhuru, tumepata uhuru, wanafurahi tumepata uhuru, na nyimbo zingine zilikuwa very famous. Kulikuwa na wimbo gani? Ile hapa cha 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 na wanazungumza, lakini kuna vurugu, imekuwa vurugu kubwa kabisa kwa wananchi wa kawaida. Anasema walipo ile wanaona fujo na huku naimba wimbo wa uhuru, wenyewe wakatafasiri maana ya uhuru ni fujo, uhuru ni vita. Padri anasema wananchi Kongo wanauliza uhuru utakwisha lini? Sasa na hapa sisi tunaimba democracy, nasema kila kitu democracy, democracy, lakini tunayofanya yanawagawa wananchi, yanaleta mambo ambayo yanaleta woga kwa wananchi. Watu wanatekwa, watu wanapotea, na haya mambo haya wananchi wanakuwa na woga, sio kama tuliona hiyo. Naomba tusije tukafika wakati mwananchi akaanza kuuliza demokrasia itakwisha lini? Asanteni.
Amen. Mzee Warioba anajaribu kuweka mfano hapa kwenye haya maelezo ambayo tumeshayasikia hapa kwamba kuna watu walikuwa wanasikia wimbo unaimba uhuru, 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 watu wanapigana, watu wanauana, watu wanadhulumiwa, watu wanateswa, lakini kuna wimbo unaimbwa uhuru, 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 tumepata uhuru, tumepata uhuru, tumepata uhuru. Watu wakaja kuhoji kwamba hivi huu uhuru utaisha lini? Uhuru wenyewe ikiwa ni mateso haya, machungu haya. Na baadaye akasema hata sisi kwenye nchi yetu tunaweza tukawa naimba demokrasia, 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 lakini wakati pengine pana watu wanapotea, pana watu wanauawa, pana watu wanadhulumiwa huku, pana watu wanalia huku, pana watu wanaonewa huku. Anasema kwamba inawezekana hata sisi nchi yetu watu wataanza kusema hii demokrasia itaisha lini kama demokrasia yenyewe tunayoimba tunayo ndo hii. Na jambo ambalo inawezekana kabisa nalo maana yake mzee Warioba inaweza ikawa ni hiyo kwamba kuna lugha ambayo unasikia huku kuna imbo amani, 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 mpaka waitwao viongozi wa dini wanasema nchi yetu ina amani. Huyu anasema nchi yetu ina amani, wanasiasa wanasema nchi yetu ina amani, lakini pengine unasema kuna amani, kuna mtu analia pale. Unasema kuna amani, kuna mtu anasema ameonewa hapa. Unasema kuna amani, kuna mtu anapotea, amepotea, kuna mtu ametekwa, kuna mtu ameuawa. Inawezekana kuna wakati watu watakuja kusema amani yenyewe kama ndo hii itaisha lini? Itaisha lini amani ya aina hii? Kimsingi nikujulishe mwanadamu, tunachoimba amani sio amani. Ni kweli hata waitwao wadhani wao ni viongozi wa dini kwa sehemu kubwa sasa wamelewa, wamelevywa na nadhani na sadaka na kwa sababu sadaka zenyewe ni zile sadaka mamichango vile wanavyochuma kanisani kwa sehemu kubwa Wanavichuma kwa namna ambayo haikuwa hivyo, na inawezekana ni kwa sababu hiyo pia wanakuwa radhi kupokea sadaka kwenye vyanzo vingine vingi ambazo kwa mujibu wa Biblia huwa inakuwa kama rushwa ya kuwapofusha macho na mwisho wa siku na wenyewe wanaanza kuimba wimbo ambao kimsingi maana ya wimbo huo sio hiyo. Amani isingetajwa hivyo. Katika Biblia kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa, nianzie mstari wa 13. Nianzie mstari wa 13 anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Lakini Yeremia hiyo hiyo 5 mstari wa 30 anasema ni jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala. Wakati wa makuhani walikuwa ndio watawala, yani ndo wanasiasa kwa lugha ya sasa hivi, na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Nisema ya kwamba kwa mambo kama haya pengine ya Padri Kitima imefanyika siku hiyo hiyo, usiku wake unasikia Mdude Nyagali kachukuliwa na damu imetapakaa ndani ya nyumba yake mpaka barabarani kukuwa na burutwa na watu wasiojulikana. Unaona kilio cha mke wake kwa sura kama hii, na kilio cha watu wengi ambao tumelia, wamelia kwa kupotelewa na ndugu zao kwa namna ambazo zinahusisha utata fulani. Kuna mara unafika mara hata unakaa unasema sioni hata pa kuanzia ni wapi, sioni hata, ni kama yote nimeshaongea. Lakini na wengine wamesema kweli yote umeshaongea, umeshajulikana nia yako, unataka nini. Kwa mujibu wa Biblia unatakiwa uendelee tu kuongea mpaka dakika ya mwisho ya uhai wako, kwa sababu ni kwa kuongea sana wanadamu wamebadilika mioyo na kutosikia chochote juu ya ubinadamu wa binadamu mwingine. Lakini pia ni kwa kuongea sana wanadamu waliwahi kugeuka na kuwa wema. Ni kwa kuongea sana wanadamu wanaweza wakageuka wakabadilika na wakawa kitu kingine. Kwa hiyo tutafuata Biblia ambayo yenyewe inaona kuna kuongea, endelea tu kuongea, nani aagizwe, endelea tu kuongea, wanasikia, wasikii, wanapenda, wapendi, wanachukulia sawa, wanaendelea kukuchukia zaidi na kupanga mabaya zaidi juu yako. Biblia inasema piga kelele wala usiache. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao na Yakobo dhambi yake. Na maandiko mengi ambayo nimeendelea kusomea siku hata siku. Hali iko hivi, tuchukuliane na wito ambao nimekuwa nikiutoa mara kadha wa kadha, ambao sasa unaona hata hao wazee akina Warioba, mzee Warioba, akina mzee Butiku, kwa busara nyingi, kwa hadhari kubwa, wanautoa kama ni wito ambao ungeweza kufanya huku mbele wote tuje tunufaike, wote tuje tuone mwanga, wote tuje tuanze kuifanya nchi yetu kuwa ni Jerusalemu mpya, ni mji mpya. Eneo tukisema Jerusalem pengine inaonekana tunaongea masuala ya ugomvi kati ya kiitwacho Kristo na Uislamu, lakini Kuna nchi mpya ambao wote Waislamu kwa Wakristo, wasiosali na wanaosali, wasioamini Biblia na wanaoamini. Kuna maisha wote tunayataka ambayo wengine wanaita ya hela, wengine wanaita ya mbinguni, lakini wengine wanaita maisha ya mabadiliko ya dunia na jamii, kuja kuishi vizuri wakati mwingi. Nadhani hicho kitu iwe ni hapa duniani au kula, wengine wanakuita mbinguni, wengine wanakuita hela. Nadhani kila mmoja anatamani maisha fulani wakati fulani huku mbele. Sasa maisha hayo mimi na wewe tunatakiwa kutoa mchango wa yapatikane vipi. Wewe unatumia mganga gani? Wewe unatumia elimu gani? Unatumia hekima gani? Pita njia hiyo, iwe kwa Mungu yoyote. Taifa letu la Tanzania liwe ambavyo wengi wetu tungetamani litokee. Toa mchango wako. Mimi mchango wangu ambao nimekuwa nikitoa kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa Biblia ambayo kwa sehemu kubwa imenifanya wewe uwe unanisikiliza. Kwa elimu yangu, ukoo wangu, nilikotokea, nadhani kabisa unakubali nisingeweza kuwa na mvuto huu kidogo nilionao kwako, ambao kwa sehemu kubwa umetokana na pointi nyingi, yani mambo mengi ya maana. Yasingekuwa ya maana, usingekuwa unanisikiliza hata ukiwa umechukia. Na kuhakikishia tunaendelea na vitu hivi tukiwa tunavipima, lakini pia vikiwa vinatokana na matokeo ya watu. Unaona, mpaka watu wanaendelea kusikiliza ni moja ya kitu cha maana, yani miongoni mwa vitu vya maana. Na ukumbuke kuna mtu anasema yani unaongea sana pointi chache. Ongea wewe kidogo, pointi ziwe chache. Tulio feed ndo tunafahamu kwamba bila kunyambua hivi hata ile pointi inakufa zikianza comment. Kwa tunaongea sana ili kufix, kujaribu kuziba mianya ambazo comment zitaanza kuunda picha nyingine tofauti na kile ulichokuwa unaongea. Ndio maana unaona wewe pengine umewahi kujaribu au kusikilizwa ama ulipotea. Tunaongea sana pointi kidogo, tumeendelea kuwepo hata kama ni kwa udogo. Mimi naendelea kutoa wito. Naendelea kutoa wito na mwisho namalizia kwa kusoma Biblia, lakini nitoe wito kwa mamlaka na mtu yoyote unayenisikia. Cha kwanza ni njoni tuzungumze. Njoni tuzungumze. Nitasoma andiko hapa leo kwa urefu kidogo linalohusiana ambalo mambo yalifika kama hapa yalipo kwenye nchi yetu. Mungu alimuinua Nabii Isaya akasema, hebu waambie watu maneno haya. Leo nitaenda kuisoma kwa urefu kidogo, lakini kabla sijasoma nitoe wito huu ya kwamba njooni tufike mahali wote tuache kusema hatujui kilichofanyika. Njooni tufike mahali wote tuache kusema tumewakamata washukiwa ili hali wakiwa tayari wameshafanya jambo lenye madhara. Yaani kwa mfano watu wameua watu, wameshaua mtu, alafu ndipo tunaanza kusema tumewakamata. Hapana, nchi wanadamu tusiwe hawa. Njooni tutafute njia ambayo mimi najua kwa mujibu wa neno la Mungu imo. Tutafute njia ya kuzuia kabla mtu hajafanya madhara. Tuwe tena, sio tumkamate, tumuonyeshe utaenda unataka kufanya dhara lile, acha. Ukiendelea kuwaza kutaka kufanya, tutakukamata, sio baada ya kufanya. Inawezekana tunaweza tukawa hao. Njoni tuache kusema hatujui ama tuache kusema wasiojulikana. Njoni tuwajue. Uwezekano wa kuwajua, tukitaka tunaweza kuwajua. Njoni tuache kuimba amani amani, kuna amani, tuna amani, wakati kuna mioyo ya watu inalia, wakati kuna watu wanalalamika huko, wakati kuna watu wanasema ameuawa ndugu yangu, katekwa ndugu yangu. Nimewambia mara kadhaa na nitabaki kuambia maneno haya ya kwamba hakuna unayeweza kusema una amani wakati kuna ndugu yako analia hapa, pana msiba hapa, kuna watu wanalia, kuna mtu amegongwa na gari hapa, kuna ajali imeua watu hapa, kuna watu wanasema nimepotelewa na mtoto, nimepotelewa na mume, nimepotelewa na ndugu yangu amejeruhiwa, ameumizwa, kama hivi akina Padri Kitima, kama akina Mdude Nyagali mke wake, bila shaka unaziona picha hizi. Njoni njoni tufike mahala tuache kuimba amani, kusema hii ni amani, wakati kuna mwenzetu analia kwa sura 1, 2, 3. Amani iwe ni amani. Mimi naendelea kukaza neno hili. Amani inategemea si hali yako tu wewe, umekula, umeshiba, umetembelea gari zuri. Amani isiwe kwa sababu ya posho fulani uliopewa wewe uimbe wimbo amani. Amani iangalie mwingine anajisikiaje, na kama hajisikii vizuri, njoni tuzungumze. Sasa nisome hilo neno njoni tuzungumze, na nimalizie hapo katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Nasoma kwa urefu kidogo kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 26. Nasoma kwa urefu kidogo, ambaye kwako Biblia ni ramani, ni moja ya ramani, ama uiamini uipendi, lakini kuna vitu vingi huwa inasema vinafanana sana na aliyokupata, yatakayokupata. Naamini utasikiliza aka kipengele pia kwa utulivu. Asante. Isaya 1 mstari wa 18. Kwanza nianzie tu 16. Sema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. 18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana Mungu wetu sote. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeanena haya. 21. Mji huu uliokuwa mwaminifu, Tanzania hii iliyokuwa mwaminifu, umekuwaje kahaba? Mji yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Mmekuwaje wauaji? Huu ni wito wa Isaya, ni wito wa nabii Isaya. Hali ya mambo kwenye dunia na nchi waliokuwepo ilipofika kwenye hatua mfano wa hii iliyopo kwenye nchi yetu. Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Sikia 23. Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo. Huangalia ni hufuata malipo tu, akalipwa nini hicho hicho ndo anaenda kufanya. Hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasilii. Kwa hiyo asema Bwana, Bwana wa majeshi, mwenye enzi wa Israeli, nitapata faraja kwa hao wanipingao, nitatoa kisasi kwa adui zangu. Nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukuondolea bati lako lote. 26 na mwisho. Nami nitakurejeza upya waamuzi wako, nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. Mungu alibariki Neno lake. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. I have a dream. Ninayo ndoto. Tanzania inawezekana kuna wakati itakuja kuishi katika maandiko haya, lakini njoni tuzungumze. Hakika yake wengi wenu ambao leo hii mnaona mnaweza mkawa mnanufaika na hali iliyopo na mkawa mnaimba hii ndio amani, amani, amani. Elisha aliwahi kumwambia mngoje na mlinzi na msaidizi wa karibu wa mfalme, akasema siku hizo za watu wote kuimba amani na ikawa amani kweli, kuimba haki na ikawa haki kweli. Utaziona kwa macho lakini hautazila. Chakula utakiona lakini hutakila. Aishivyo Mungu, Mungu ataamua kati ya maneno haya na kila ambacho utakishikilia. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.